Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kukukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri sana, kipindi cha Neno ni Uzima, na leo tutakwenda kujifunza mambo mengi, lakini kwa ufupi sana katika kipindi chetu hiki kizuri cha Neno ni Uzima. Na kabla hatujaanza kipindi chetu hiki cha Neno ni Uzima, naomba tuombe, tumalike Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe ili wasimame na kuongoza kipindi hiki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Asante Mungu kwa kutupa neema tena siku ya leo kukutana na watu hawa wazuri kwa ajili ya kukumbushana kuhusu habari zako, e Bwana. Kipindi chetu hiki cha Neno ni Uzima, Bwana, tunakiweka mikononi mwako tunapoanza. Acha Roho Mtakatifu aseme. Bwana, Roho Mtakatifu afundishe watu wako na waelekeze ili wapate maarifa na wawe na faida katika neno lako. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hiki na mpaka mwisho tutakapomaliza kipindi hiki. Katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Nikukaribisha sasa rasmi kwenye hiki kipindi cha Neno ni Uzima. Majina yangu mimi naitwa Mchungaji Daniel Halinginote, ni mchungaji msaidizi kwenye kanisa letu zuri la Capital Christian Center, na kanisa letu linapatikana Miyuji, karibia kabisa na chuo cha mipango, opposite na chuo cha Biblia ambacho kinajulikana kama Central Bible College. Sasa sisi tuko opposite, kanisa letu linaitwa Capital Christian Center, ni kanisa la TAG chini ya mchungaji kiongozi Samson Mkuyu. Na mimi ni mchungaji wa eneo la vijana pamoja na wanafunzi wa vyuo, na siku ya leo ni kukaribisha sasa kwenye neno ni Uzima kama kipindi chetu kilivyo. Na siku ya leo napenda tuzungumze na wewe kuhusiana na kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akakikwepa kwenye maisha yake. Yaani majaribu ni kama hatua ya kumfikisha mtu sehemu nyingine. Mungu hawezi kukuamini bila kupitia vipimo, kupitia trials. Sasa kwenye lugha ya Kiswahili huwa tunasema ni majaribu, lakini lugha ile ya Kiingereza tunasema kama ni temptation. Sasa kwenye Kiswahili tunasema kushinda majaribu. Tunaposema kushinda, maana ya kushinda, ukisikia neno tu kushinda, maana yake ujue kuna kavita lazima kapigwe. Yaani ili ushinde lazima kuna kavita kapigwe. Sasa tunapozungumza habari ya kushinda majaribu, lazima tusaidiane sisi kama waamini. Na hasa nitajikita kwenye eneo zaidi la vijana kwa sababu niko kwenye hilo eneo, ni mchungaji wa vijana pamoja na wanafunzi wa vyuo. Ninaelewa changamoto ambazo vijana wanapitia, wanakutana nazo. Lakini zote hizo zinakuwa kwenye hii package ambayo leo nazungumza ya kushinda majaribu. Kama tunavyojua, ukisoma kitabu cha Methali ambayo ndo kitakuwa msingi wa somo hili, kitabu cha Methali sura ile ya 4 na mstari wa 23 ni mstari common ambao kila mtu anaufahamu na anauelewa. Methali sura ya 4 mstari wa 23 inasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa kuwa huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, inamaanisha nini? Ukienda kwa maana ya kawaida ya moyo, ile maana ya kibiolojia ya moyo, unaweza ukakuta kuwa moyo kazi yake ni kusukuma damu, kupokea damu na kusukuma damu. Lakini Biblia inaposema linda sana moyo wako, haina maana ya ule moyo wa kawaida wa kibiolojia wa kupokea damu na kusukuma damu. Lakini Biblia inaposema linda sana moyo wako, ina maana ya ufahamu. Moyo ambao Biblia inausema ni ufahamu, yani pale ambapo maamuzi yako yanatokea, huo ndio moyo wako. Sasa Biblia inasema linda sana hiyo sehemu, maana huko ndiko chemichemi za uzima zinatokea, na huko sasa ndiko ambako shetani pia anapawinda. Sasa somo letu la leo ni namna ya kushinda majaribu. Tunajua shetani Shetani, Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Shetani ni baba wa uongo. Lakini sio hivyo tu, Biblia inakwenda mbali mbali zaidi. Haizungumzii tu kuwa shetani ni baba wa uongo, lakini inamzungumzia shetani kama mfalme, mfalme wa giza. Mfalme wa giza. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanafanyika gizani, hilo ni eneo la shetani la kujidai. Kwa hiyo huwezi ukamshinda shetani kama unafanya vita gizani. Ili umshinde shetani, manake vita yako inatakiwa iwe nuruni. Ni mfano tu, nitoe mfano mdogo. Ili uweze kumkamata mamba na kumshinda, ni lazima vita yako na mamba ifanyikie nje ya maji. Lakini kama utafanya vita na mamba kwenye maji, manake mamba eneo lake la kujidai ni kwenye maji, yaani mfalme wa maji. Sasa ukitaka kumshinda, lazima ufanye vile inavyowezekana vita yako ifanyikie nje ya maji. Ndivyo hivyo hivyo na shetani. Yaani shetani ni mfalme wa giza. Kwa hiyo mambo yote, mambo ya dhambi, mambo ya kusemana vibaya, mambo ya uzinzi, mambo labda ya ulevi, mambo yoyote yale ambayo Biblia imesema ni ya uovu, ni mambo ya giza. Kwa hiyo ukiwa kwenye huo ulimwengu, ukiwa kwenye hiyo sehemu, hauwezi kumshinda shetani, kwa sababu ndilo eneo lake la kujidai. Yaani unapoingia kule, yeye ana relax, anajua hakuna kitu kinaweza kutokea. Lakini the moment unapoamua kutoka kule ili uwe kwenye nuru sasa, hapo ndipo utaanza kumshinda shetani. Sasa shetani anasemwa kama ni baba wa uongo, na huwezi ukamshinda shetani kwa kuliplesi uongo na uongo, kama vile ilivyo leo duniani. Yaani unaweza ukakuta mtu unaweza ukamkamata kwa kitu fulani, kama kijana kwa mfano, ukamkamata kwa kitu fulani, lakini akatumia uongo kusafisha uongo, alafu watu wakakubali na wakaelewa. Lakini kwa upande wa shetani sio hivyo. Yaani shetani hawezi kutumia uongo alafu kumshinda kwa uongo. Shetani anashindwa kwa neno, kwa neno ambalo neno la Mungu ni kweli. Yaani shetani anashindwa kwa neno ambalo neno la Mungu ni kweli. Sasa kweli ni kinyume na shetani. Yaani kweli ni nuru. Sasa ili umshinde shetani lazima utumie neno. Tunajua kuwa shetani ana uzoefu wa miaka ya kutosha. Yaani shetani hauwezi kumshinda. Hauwezi kumshinda kwenye mambo ya giza, hauwezi kumshinda kwenye mambo ya dhambi, kwa sababu yeye ni mzoefu wa miaka mingi. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita anafanya kazi hii ya uongo, anafanya kazi hii ya kuharibu, anafanya kazi hii ya kubadilisha ukweli na kufanya uongo kuwa ukweli. Yaani ameifanya kazi hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo anajua mbinu zote, anajua kila kitu, kama ilivyo kawaida ya vita. Sasa ili tumshinde huyu ambaye yeye ana uzoefu wa kutosha, nini tunatakiwa tufanye? Tunatakiwa tumshinde kwa neno. Neno la Mungu ambalo neno ni kweli. Kwa hiyo kweli inapoingilia kati, shetani anaondoka kwenye lile eneo. Lakini kama kweli haipo, shetani ataendelea kukaa kwenye lile eneo, wala hawezi kutoka. Ataendelea kukudanganya, ataendelea kukudanganya. Mwisho wa siku utamkosea Bwana Mungu wako. Sasa tunaposema kushinda majaribu, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba iko vita inapiganwa, iko vita, lakini tunashinda. Yaani habari njema ni kwamba uwezekano wa kushinda ni mkubwa. Uwezekano wa kushinda ni mkubwa kuliko uwezekano wa kupoteza. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita ile inapopigwa si wewe unayepigana, ila ukitaka upigane vita utashindwa. Lakini unachotakiwa kufanya kwenye ile vita ili upate ushindi, maana yake unatakiwa umruhusu Mungu, umruhusu Roho Mtakatifu apigane vita kwa niaba yako. Na kushinda vita haitegemei. Niweke vizuri. Yaani kushinda vita haitegemei ubora wa silaha ulizonazo, wala haitegemei wingi wa silaha ulizonazo wewe unazopigana nazo. Haitegemei kabisa kushinda vita, kwa sababu vita ina vitu vingi. Vita ina vitu vingi. Unaweza ukawa uko vizuri, una silaha zote za kivita, lakini bado ukashindwa. Kwa sababu gani? Vita ina mbinu, kuna mbinu. Yaani kama utakuwa na silaha alafu usiwe na mbinu za kivita, bado utashindwa. Kama utakuwa una silaha, hata kama unazo silaha nzito kiasi gani, lakini ukakosa mbinu za kivita, utashindwa vita. Kwa Kitu kikubwa ambacho kinafanyika kwenye vita huwa ni zile mbinu za kivita. Sasa mimi najua kila mtu aliyeokoka, hata kama haujaokoka, Mungu amekupa neema. Amekupa neema. Unaweza ukawa na vitu vingi ambavyo inaweza ikawa ni sababu ya kumshinda adui, lakini huenda pengine adui amekuzidi mbinu za kivita. Amekuzidi mbinu za kivita. Inawezekana unafanya maombi, unaomba sana. Inawezekana unasoma neno sana, lakini bado kuna dhambi inaendelea kukusumbua. Yaani bado kuna kakitu kanakuwa kama mwiba kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, ni kweli una silaha. Pengine tunaweza kusema unazo silaha za kinyuklia katika ulimwengu wa roho. Yaani una makombola katika ulimwengu wa roho. Lakini kitu ambacho kimekosekana kwako ni mbinu za kushinda hiyo vita. Sasa kama ukikosa mbinu za kushinda hiyo vita, maana yake utapigwa tu hata kama una makombola ya kivita. Yaani hata kama una uwezo wa kivita, kama unakosa ile intelijensia ya vita, namna ya kuvipanga vita, namna ya kujua adui kaweka tuseme kakufanyia ambush, kuna maeneo fulani adui anayafanyia ambush, na yeye shetani anajua hata kama una nguvu kweli, kwa sababu ana uzoefu wa muda mrefu, ana miaka mingi anafanya hizo kazi, kwa hiyo anajua kuna eneo linatokea atakufanyia tu ambush. Maana yake nini? Tunasema atakufanyia a surprise attack. Anakusubiria tu, inafika wakati anafanya surprise attack. Maana yake huelewi mapigano yanatokea wapi, unapigwa. Japokuwa unazo silaha lakini unashindwa. Sasa yako maeneo manne ambayo tutakwenda kuyazungumzia. Yako maeneo manne ambayo kibiblia Biblia inasema ndio maeneo ambayo majaribu yanatokea na kufanyika. Maeneo manne makubwa ya mwanadamu. Yaani kama maeneo hayo manne utayashinda, basi shetani atakuwa hana lake, atakuwa hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Maeneo manne ambayo mwanadamu anayo. Katika hayo maeneo manne, acha nikuletee eneo la kwanza ambalo ni step au ni njia ambayo shetani anaitumia kukamata watu, anaitumia kuweka vishawishi, anatumia anakuwajaribu watu na kuangusha dhambini. Sasa ninaongea na vijana hasa kwa sababu mimi ni mchungaji wa eneo hilo la vijana. Naelewa changamoto ambazo vijana wanakutana nao. Eneo la kwanza ambalo linasumbua, na hili sasa niseme ndio mlango mkubwa, It is a big door, sawa, kwa mtu kuwa tempted. Ni mlango mkubwa mpana, na lenyewe ni shauku. Shauku, shauku, shauku ni eneo la kwanza ambalo shetani analitumia kumjaribu mtu, hasa kwenye eneo la vijana. Na niseme tu shauku au desire kwa lugha ya Kiingereza. Desire sio dhambi. Yaani desire ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alikiweka ndani ya mwanadamu kwa lengo la kwamba mwanadamu amtumikie kwa ile shauku, ile desire, ile hamu. Kwa sababu kama hakuna desire, mtu hawezi kuwa interested na kufanya jambo lolote. Yaani kama hakuna shauku na jambo fulani, mambo yote yatapoa. Lakini shauku inapokuwepo, maanake shauku ina facilitate, inakuwa kama catalyst. Yaani inaongeza, ina speed up ile utendaji kazi wa kitu. Kwa kama kunakuwa kuna shauku, maanake mtu anasukumwa kufanya zaidi na zaidi. Sasa Mungu aliweka ile shauku, aliweka desire kwa mwanadamu kwa lengo zuri tu ya kwamba ile desire imtumikie Mungu. Lakini sasa angalia, shetani anakuja pale pale ambapo Mungu ameweka. Sasa na anachokifanya shetani, haiondoi desire, habadilishi desire, hatengui desire, hasemi kwamba anaiondoa desire isiwepo. Anachokifanya shetani, anaiacha ile desire iwepo kwenye maisha yako. Unakuwa na shauku, unakuwa na hamu ya kufanya kitu fulani. Kwa mfano, unaweza ukawa na hamu ya kupendwa. Yaani unatamani kupendwa. Unatamani kupendwa. Sasa shetani anapoona unahangaika, una struggle, unapambana, labda unaona kuna mazingira fulani kama watu hawakupendi vile, kama watu hawakujali vile, yani unajiona kama ni mtu fulani tu upo, hawakuoni, hauna thamani. Lakini ndani yako unajiona ni mtu fulani bora, ni mtu mwenye thamani sana. Yani unapoona watu wengine wanatambuliwa, wanathaminika, wanapendwa, unaanza kuhisi kama nina mkosi fulani, na laana fulani, au kuna mahali nimekosea. Sasa Hizo ni ataki sasa anazoanza kuzifanya yule adui. Anaiangalia desire yako, ni desire nzuri kabisa, kwa sababu tunajua mwanzilishi wa kupenda ni Mungu. Yaani mwanzilishi wa kupenda ni Mungu. Tunaongelea njia ya kwanza ambayo shetani anaitumia kumwataki mtu na kumfanya mtu aanguke dhambini. Kumbuka somo letu linaongea kwa habari ya kushinda, namna ya kushinda vishawishi au majaribu. Namna ya kushinda vishawishi au majaribu. Sasa tazama njia ambayo shetani anatumia shauku. Shauku ambayo iko ndani ya mwanadamu. Yaani mwanadamu ameumbiwa ile. Hakuna namna ambayo mwanadamu anaweza akaiondoa. Na anachokifanya shetani haiondoi ile shauku, desire, anaiacha. Lakini kile kitu anachokifanya anabadilisha namna ya kuitimiza ile desire. Yaani shauku inabaki pale pale. Lakini kitu ambacho shetani anakifanya hapa sasa ni namna ya kufikia yale matamanio ulionayo. Matamanio. Sasa kwa mfano mtu ana desire au ana shauku ya kupendwa, lakini anaona hapendwi. Lakini mtu ana shauku. Mfano tu mzuri, unaweza ukawa na shauku, nataka kuoa mke mzuri, mke ambaye atakuwa msaada katika maisha yangu, atakuwa msaidizi, atanisaidia kwenye maeneo fulani fulani ambayo kiukweli ninapungua. Sasa hiyo ni shauku njema, yani ni shauku njema inatoka pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo ya kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake. Yani shauku hiyo, kwa mfano nimetoa ya kuoa, inatokea pale. Ni shauku njema kabisa ambayo kwa Mungu inakubalika. Lakini sasa tazama kinachotokea. Kinachotokea ni kwamba shetani haiondoi ile shauku ya kuoa, ya wewe kuoa, ya wewe kupata mke. Haiondoi ile shauku. Lakini anachokifanya shetani sasa, anaharibu mchakato wa kuifanikisha hiyo desire. Anakufanikisha kwenye hiyo desire, lakini kwa mchakato usiofaa. Anachokifanya ni nini? Anakuambia unachelewa sana, kwa sababu michakato hii ya kimungu inachelewa. Sijui unanielewa? Yaani hakuharibii hiyo desire unakuwa nayo ya kuoa. Anachokifanya anakuharibia ule mchakato. Sasa tunajua labda michakato ya kimungu inakuwa na some steps, inakuwa ina vitu vyake vya kuhakiki mambo ya kimungu yamekwenda sawa. Sasa anachokifanya anakuambia unachelewa sana. Anakuambia hapana. Sasa anakupitisha kwenye shortcut. Anakupitisha kwenye shortcut. Anakuambia hii hapana. Anakuambia hii hapana. Unapata desire, unapata kile ambacho ulikuwa unakikusudia. Unapata mke, but in a long way. In a long way. Sasa ukipata kile ambacho ulikuwa unakitamani, ile shauku yako umeipata, ndio ni ya kimungu kabisa, lakini imepatikana in a long way. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake lazima ukwame mahali, lazima ushindwe mahali. Sasa hapo ndipo anapoanza kushinda, kwa sababu amekupeleka, amekupusha, amekupusha, amekusukuma, amekusukuma sana, na umekubali kusukumika. Mwisho wa siku ukapata mke, umepata mke. Ni kweli umefanikiwa, ile desire yako sasa imekamilika. Lakini kumbuka kuwa umepata in a long way, umepata in a shortcut. Ndicho kitu ambacho shetani anakitumia, anakutengenezea shortcut ambazo ukiziangalia unaziona zinafaa. Wakati mwingine anakuambia why not you? Why not you? Yani kwa nini usio wewe? Kwa nini usio wewe? Why not you? You deserve it. You deserve. Unastahili. You must have it. Sasa sijui unaelewa. Yaani ukiwa umekaa peke yako, you meditating, you thinking about your desire, unaanza kupata hayo maneno kwamba you deserve it. You must have it. When now? Anakwambia now. You must have it now. Anakwambia hawa watu wanazungumza, unatakiwa ukipate kwa sababu hicho unakistahili. Ni cha kwako. Ni cha kwako. Sasa vile anavyoanza kukuambia yale maneno, maana yake ile anakupushi utimize ile desire yako ambayo ni njema, lakini in a long way. Kwa hiyo unapata kama ni mke, lakini in a long way. Unapata hiyo ya kupendwa, lakini in a long way. Sasa matokeo yake hauwezi kusustain, hauwezi kuendelea, hauwezi, unakuwa umesha join his kingdom.
Bila kujua umepata mke. Mwisho wa siku ukiingia kwenye ndoa utaanza kuona labda hayo matatizo yanaanza kutokea. Vile ambavyo ulikuwa umefikiria sivyo hivyo. Ulikuwa unatamani mambo fulani yatokee, ulikuwa una uwezo fulani wa kufanya, unapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepita kwenye njia ambayo shetani amekuelekeza kupita, lakini sio God way. Sasa hapa unatakiwa umsikilize Mungu sana. Na wakati mwingine sasa achana na hiyo desire. Wakati mwingine inatokea desire ya kutenda dhambi. Yaani desire ya kutenda dhambi. Yanakuja mawazo, yanakuja shauku ya kutenda dhambi. Sasa ngoja niongelee vizuri ili eneo ili tuelewane vizuri. Sikiliza, ni kufungua ufahamu, ni kuelewesha tu, ni kwamba kuwa na desire au kuwa na mawazo ya kutenda dhambi sio dhambi. Sio dhambi. Unielewe vizuri. Yaani kuwa na mawazo au desire ya kutenda dhambi sio dhambi, ila dhambi kuyakubali yale mawazo na kuyafanyia kazi. Hiyo ndio dhambi. Yaani kila mtu, iwe ni mchungaji, iwe ni askofu, iwe ni nani, kila mtu aliyeko chini ya jua lazima apitie hicho kipindi. Yaani lazima awe na hayo mawazo. Mawazo lazima yaje, kwa sababu mawazo yanakuja kutoka kwa adui, yanakuja kutoka kwenye vitu vingi. Mawazo lazima yaje. Yaani unapopata wazo la kutenda dhambi, haimaanishi kuwa wewe ni mwenye dhambi, haimaanishi kuwa umetenda dhambi, lakini inakuwa dhambi pale ambapo unayakubali yale mawazo na kuanza kuyafanyia kazi. Adui amekuja akakwambia labda binti fulani yule bwana ni mkali, yule mdada ni mkali, wewe mcheki. Ukimwangalia unaanza sasa kumfikiria, unaanza kumweka moyoni, unaanza kumeditate, unaanza kumfikiria kwa undani. Mwisho wa siku unaanza kupiga step, unaanza kupiga hatua, unamapproach. Sasa ile approaching yako inakuwa in a long way, yani sio katika ule mtazamo wa kimungu, lakini kwa mtazamo nimpate, nikishampata huyu, nipite naye. Nikishapita naye inatokea nini? Mwisho wa siku unaanguka dhambini. Sasa wazo likija, wazo baya, haina maana ya kwamba wewe ni mtenda dhambi, au haina maana ya kwamba wewe moja kwa moja umefanya dhambi. Ila ukilikubali ile wazo ukaliweka akilini na kuanza kulifanyia kazi. Ngoja nikwambie mfano mmoja. Hauwezi kumzuia ndege kupita juu ya kichwa. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia ndege kupita juu ya kichwa. Hauna uwezo wa kuzuia dhambi isionekane kwenye macho yako. Hauna, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa dhambi. Tuko kwenye ulimwengu ambao dhambi inatendeka kila mahali. Ukiingia Instagram utaona, ukiingia Facebook utaona, ukiingia Snapchat utaona, ukiingia TikTok utaona, ukiingia kila eneo, kila eneo kwenye maisha. Hata kama hutumii simu, ukipita barabarani, ukitembea mtaani, ukienda wapi, wewe ni mwanachuo, maisha yako ya pale chuoni, ukitoka. Wakati mwingine sasa hivi imeingia mpaka kanisani. Unaingia kanisani unakutana na vishawishi. Sasa ni kama mawazo, yani hayo ni kama ndege wanapita juu ya kichwa. Huwezi kuzuia kwa sababu uko duniani. Lakini kile ambacho unaweza kuzuia ni kumzuia ndege asiweke kiota juu ya kichwa chako. Yaani kama ndege atapita, halafu akatua juu ya kichwa, ukaendelea kumwangalia, halafu akaweka kiota, ukaendelea kumwangalia, akataga na mayai, basi hayo ndio makosa. Lakini ndege kupita juu ya kichwa hatuwezi kuzuia. Hatuwezi kuzuia kuona, utaona mambo mengi sana. Lakini kuyachukua na kuanza kuyafikiria, halafu kuyaweka kwenye maisha na kuyaweka kwenye utendaji, hapo ndipo dhambi inapoanza kutokea. Na hapo shetani ndipo anapocheza. Yaani baada ya kuona ile picha, unaondoka. Unaweza ukaiona picha leo halafu isitokee, ikaja kutokea baada ya mwezi mmoja. Halafu ikitokea inatokea kwa nguvu sana. Ikitokea kwa nguvu sana, ukaanza kuifikiria. Ukaanza kuifikiria. Huo ndio mwanzo wa kuanguka. Ngoja nikwambie siri moja katika hili eneo la desire. Eneo la desire nimesema mwanzo ni eneo pana sana ambalo linasumbua majority, linasumbua vijana wengi, linasumbua watu wazima wengi. Desire, shauku. Sasa ili ushinde katika ile eneo, ukiomba tu peke yake haiwezi kukusaidia. Ukisoma neno tu peke yake haiwezi kukusaidia. Nimeona vijana wengi wanaomba sana, wanafunga maombi ya kufunga na kuomba, wanasoma Biblia kwa nguvu sana, lakini baada tu ya kutoka kwenye yale mazingira ya maombi, akirudi huku mtaani Anakutana nayo na pengine yamezidi kwa kiwango kingine maradufu zaidi, yani yanaonekana yamekuwa makubwa kuliko ile mwanzo wakati anaingia kwenye maombi. Sasa nini kifanyike kama mtu unaanza kufikiria mawazo, yanaanza kuja mawazo mabaya, huwezi kuyazuia, lakini kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana. Sikiliza hii kitu kwa makini. Wakati wazo baya linapokuja kuingia kwenye ufahamu wako, wazo baya la kutenda dhambi linapokuja kuingia kwenye ufahamu wako kama shauku, kitu unachotakiwa kukifanya ni kwamba unatakiwa uliplace lile wazo, uliplace. Yani huwezi ukafanya tu maombi yakakusaidia. You have to replace. Yani kama litakuja wazo la kutenda dhambi, unachotakiwa kufanya ni kulireplace na kitu kingine. And you have to replace with godly issue. Yani ulitoe lile wazo kwa kitu cha kimungu. Kwa kitu cha kimungu. Ndio maana tunasema, kwa mfano, wewe umekuwa ni mtu una mawazo sana. Jiangalie, jitathmini, ni wakati gani ambao umekuwa unafikiria sana mambo ya hovyo. Inawezekana watu wengine wanafikiria hayo mambo ya hovyo mara nyingi wakiwa peke yao. Yaani mtu akiwa peke yake ndio unakuta anawaza anawaza. Sasa na nikwambie tu kitu kimoja, kama utapata wazo halafu ukaliwaza sana likakusumbua kwa namna hii, umepata wazo labda la kutenda dhambi, umepata wazo labda la kuzini, umepata wazo hilo la kuzini, halafu ukakaa ukaanza kulifikiria, halafu ukaanza kufikiria namna ya kulisolve. Hiyo haisaidii. Yaani ukifikiria namna ya kulisolve, sio kwamba unalisolve ile tatizo. The more you think, the more it consumes you. Yaani vile ambavyo unalifikiria sana lile wazo la dhambi, ndo namna lile wazo linavyokutafuna, wala hauwezi kutoka. Yaani ukikaa ukaanza kulifikiria, kitu ambacho kitakusaidia ni ulireplace na kitu kingine cha kimungu, sio kulifikiria lile wazo. Ukikaa ukaanza kulifikiria, sasa ninatokaje, ninafanyeje kwenye ile wazo la uzinzi, kwenye ile wazo la kitu fulani, ninatokaje mimi, ninatokaje mimi? Sikia, ngoja nikwambie, unaweza ukaenda, labda wewe ni mdada, unatafuta kazi, shauku yako ni kupata kazi, unataka kupata kazi. Jamani, mimi nataka kupata kazi, nimemwomba na umemwomba Mungu, nimefanya maombi ya kufunga na kuomba, nimeomba mbele za Mungu, natamani kupata kazi. Shauku yangu nikipata kazi, mimi nitamtumikia Mungu, nitatoa fungu la kumi, nitatoa michango ya kanisani, nitasaidia wajane, nitasaidia huduma kanisani. Shauku yako ni kupata kazi, kwa sababu kama hauna kazi unakuwa frustrated, unakuwa na hofu na mashaka. Sasa unatamani nikipata kazi mimi nitamtumikia Mungu jamani, nitafanya kazi ya Mungu jamani. Ndio umefunga na kuomba. Sasa imepatikana interview. Imepatikana interview. Wewe ni binti wa kike au ni binti wa kiume, au ni kijana wa kiume, samahani, ni kijana wa kiume, wewe ni binti au ni kijana wa kiume. Sasa imepatikana kazi, na ile kazi ina interview. Wewe ni kupata kazi. Shetani anajua kuwa shauku yako ni kupata kazi. Sasa kile anachokifanya ni kwamba haibadilishi wewe usipate kazi, anaiacha upate kazi, lakini kile anachokifanya unajua nini? Unaenda kwenye interview. Ukifika kwenye interview nini kinatokea? Yule anayefanya interview anakuambia kazi ipo, lakini nakutaka. Anakuambia kazi ipo kabisa, the door is open, yani mimi ndo final say. Sawa. Sasa ila tu kwa sharti moja, anakuwekea sharti. Sasa hizo ndo njia sasa ambazo adui anazitumia. Anakuwekea sharti. Wewe ni binti wa kike, anakuambia hivi, anakuambia interview, anakuambia kazi ipo, lakini kwa sharti moja tu, mimi nakutaka wewe, nakutaka wewe kimwili. Nakutaka wewe kimwili. Sasa nini kinatokea? Wewe desire yako ni kupata kazi, na umekwisha kuzunguka mara nyingi, umekwisha kupambana, umeshahudhuria interview za kutosha, hazihesabiki. Sasa umekutana na hiyo chance, halafu yule anakuhakikishia, anakuambia kwa sharti moja tu, kwa sharti moja tu, kulala na wewe. Ukinikubalia tu, kesho tunakusainisha mkataba. Sasa angalia kinachotokea, angalia kinachotokea. Baada ya kutoka kwenye hiyo interview, umeambiwa hayo maneno, ukifika nyumbani you start to meditate. Unaanza kuyafikiria. Sasa unavyoanza kuyafikiria, pengine unaweza ukaa hauyafikirii kwa namna ya kufanya. Nisikilize kwa makini. Huenda hauyafikirii kwa namna ya kufanya, lakini unayafikiria kwa namna ya how to overcome it, namna ya kutegua huo mtego. Sasa sikia nikwambie, whether you think about how to overcome au whether you think how you can do it, vyote hivyo haviwezi kukusaidia kusolve tatizo.
Ukifikiria sana namna utakavyosolve hilo tatizo, ndio namna ambavyo unaingia kule zaidi. The more you think, the more it consumes you. Namna vile unafikiria ndivyo namna ambavyo unaingia deep and deep and deep and deep kwenye kile kitu. Mwisho wa siku utakifanya. Na kuhakikishia, mwisho wa siku utakifanya. Hiyo unakifikiria in a negative way or in a positive way, as long as unakifikiria, it will consume you. Kwa sababu gani? You cannot defeat that bad thought by thinking it, but you can defeat by replacing it. Ili kushinda sasa hivyo vitu, ili kushinda hilo jaribu la interview, unatakiwa ku replace na kitu cha kimungu. Ndio maana tunasema wewe usiache kuja kwenye vipindi vya kanisani, usiache kuja kwenye warsha na makongamano ya Kikristo ya kipendwa, usiache. Tunapokutana maana yake tuna replace ile eneo, tuna replace, yani una replace mpaka ile eneo linajaa, alafu ile bad thought inakosa eneo. Ndio kinachotakiwa. Yani you have to replace kwamba bad thought imeingia. Sawa, kitu ambacho unatakiwa kufanya, you have to put other things, kureplace until ile sehemu ijae. Ikishajaa, that bad thought inakosa sehemu. Kwa hiyo haitakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Lakini ukisema uendelee kulifikiria, litakutafuna, wala huwezi kulishinda. Kwa hiyo cha kukusaidia sasa, unatakiwa ufikirie. Mara nyingi watu wamekuwa wakifikiria mawazo mabaya wakiwa peke yao. Vijana, unamkuta kijana yuko ghetto, ametulia peke yake, anaanza kufikiria mawazo mabaya. Amemwona binti fulani, amepita pale, akaona mguu wa bia, akauweka kichwani. Ile taswira ikaingia kichwani. Sasa ukiwa peke yako, taswira inaanza kuja, unaanza kumuona yule binti kama alivyo, anakuja mbele yako. Sasa the moment huko mwenyewe unafikiria, huwezi kushinda. You cannot defeat it. It will consume you. Itakutafuna. Ili ushinde, lazima usiyakubali hayo mazingira. Kama ni mazingira ya peke yako ndio yamekuwa yanakusababisha sana kufikiria, so try to avoid the loneliness, namna ya kuwa peke yako, kila muda unakuwa peke yako. Punguza, punguza. Unatakiwa utafute sasa watu ambao watatembea na wewe, watakusaidia. And then ukiona vitu vimekuwa hivyo, seek for help. Tafuta watu wakusaidie. Be open. Tafuta watu ambao unaona una uwezo wa kiimani wakusaidie. Waambie kwamba jamani, napitia wakati fulani, kuna mawazo maovu yamekuwa yakinifuatilia, ili usaidike. Lakini ukisema ukae tu utulie, ushindane nayo wewe kwa kuyafikiria, kwa kuyawaza, hauwezi ukayadefeat. Hauwezi. You cannot defeat temptation or bad feelings by meditating. The more you think, you meditate it, the more it consumes you. Mungu akubariki sana. Na nimalizie tu kwa kusema Yesu anakuja. Tutaendelea wakati mwingine, na nimesema yako mambo manne. Leo tumezungumza kuhusiana na jambo moja, kumbuka, ambalo ni desire, shauku, ambalo ndio mlango mpana sana wa watu kutenda dhambi, ambao ni mlango mpana sana ambao unawasumbua watu, sio vijana tu, lakini na watu wazima. Lakini wakati mwingine tutakuja, tutakutana, tutazungumza kipengele kingine kinachofuata. Yako mambo manne, yako mambo manne. Tufuatilie ili uelewe, ikusaidie kutoka kwenye hilo janga. Naelewa kwa habari ya sasa hivi kuhusiana na vijana, dunia hii vijana wengi wana struggle, wanashindwa kutoka mahali waliko. Hujaelewa siri, hujaelewa namna ya kutoka. Ni simple, tufuatilie. Mambo matatu yaliyobaki yatakusaidia sana ili utoke kwenye hilo eneo. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema, lakini kumbuka Yesu anakuja. Acha nikuombee sasa ili Mungu akupe neema katika eneo hilo ambalo nimelizungumza, eneo la mawazo, eneo la shauku. Acha nikuombee, Mungu akusaidie kwa hayo ambayo tumeyazungumza, kwa kipengele kifupi ambacho tumekizungumza. Acha nikuombee, unaweza ukafunika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ametusikiliza kwa muda huu mchache. Na Mungu, tumezungumza kwa habari ya kushinda majaribu. Tunaelewa kama maandiko yanavyosema ya kwamba shetani yeye ni baba wa uongo, lakini ni mfalme wa giza, na amekuwa akifanya kazi hii ya kudanganya watu kwa muda mrefu. Na Bwana, tunaomba sasa neema yako isaidie watu wako hawa ambao wamesikia neno lako hili. Na Bwana, inawezekana kuna mtu ameguswa, yuko ana struggle, anahangaika na eneo hili, amepambana kwa muda mrefu, Amejitahidi, amefanya maombi ya kufunga na kuomba, amesoma neno, lakini bado ile hali imekuwa ikimjia, imekuwa ikimtokea mara kwa mara, mara kwa mara. Baba, ninamwombea, msaidie, msaidie Bwana aelewe ya kwamba anatakiwa Mungu, lile eneo ambalo limekwisha kukamatwa, Bwana alilibless na maneno yako, alilibless na kazi zako. Ninamwombea kijana huyu ambaye ananisikiliza na kunitazama, neema yako imfunike na kumsaidia katika jina la Yesu. Tunakataa kila mashambulizi ya adui juu ya maisha yake, lakini Bwana abarikiwe, Bwana msaidie, mpe kuelewa na maandiko katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba na kuwabarikia watu hawa wanaotutazama katika jina lako Yesu,